Leo nimekuja tena hapa katika kufuatilia ujenzi wa soko la Kariakoo, soko ambalo lina historia, soko ambalo tulipata ajali likaungua, na kwa haraka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akatoa fedha kuhakikisha soko la Kariakoo linarejea. Tunamshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuidhinisha bilioni 28, bilioni 26 kwa maana mkandarasi na zingine kwa ajili ya mshauri ambayo inaleta bilioni 28. Na Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, akasema tukarabati soko la Kariakoo lakini pia tujenge na lingine jipya. Nimefurahi, kazi inaenda vizuri sana. Mkandarasi Estem Construction nilipokuja mara ya kwanza alikuwa mbele ya muda sana, lakini hata kazi zilipozidi bado yuko ndani ya muda. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya, na muendelee kuchapa kazi, kwa sababu kwa upande wa serikali Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo, hela ya soko ipo, ndio maana mpati shida ya kulipwa fedha. Wakati soko hili tumemwasilishia Mheshimiwa Rais, tulimpelekea michoro na mfumo ambao soko hili lingeweza kufanya kazi masaa 24. Mheshimiwa Rais aliridhia kwamba kwa umuhimu wa Kariakoo ifike mahali sasa soko la Kariakoo lifanye kazi masaa 24. Lakini juzi, na ndio maana nimekuja hapa, amenielekeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nyinyi wafanyabiashara mko hapa na nitawataka utayani wenu. Amenipa kazi, anasema mkuu wa mkoa, wakati mnafanya maandalizi ya Kariakoo kama soko kufanya masaa 24, kwa nini Kariakoo yote wasifanye masaa 24 biashara? Kwa ameniagiza nianze maandalizi ya kuandaa kufanya mapping na gharama, ili soko hili tunaposema linaanza masaa 24, basi mtu aliyeko Kongo afanye 24, Machinga Complex, wale Karume, Kitumbini, kote.